Sasa nimkaribishe baba paroko wetu James Deogratias Chacha Mweyunge Mwita aje atupe neno la uzima. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu baba.
Asante sana. Jioni ya leo hii nimeelemewa na furaha. Nimeelemewa na furaha, nimeelemewa na majina mapya niliyosikia leo, mengine kwa mara ya kwanza. Wahashamu, mababa askofu wasaidizi, Baba Mchamungu na Baba Musomba, Mheshimiwa sana Kansela wa Jimbo Kuu, Mheshimiwa sana Baba Dekano, Waheshimiwa mapadre, shemasi, waheshimiwa watawa, viongozi wa halmashauri na waheshimiwa familia yangu. Hawa walioko hapa ni familia yangu ya hapa. Nasikia hiyo haki ya hiyo imehifadhiwa, usije ukanukuu. Na wanafamilia ya Mungu wote mliojumuika nami, mliojumuika nasi, tumsifu Yesu Kristo. Ni ngumu sana siku kama hii kuongea kwa mtiririko mzuri, lakini naomba niweke mbele yenu furaha yangu. Kwanza kwa Mwenyezi Mungu aliyeniwezesha kufikia siku ya leo, aliyeniwezesha kuadhimisha miaka 25 ya ukuhani nikiwa na akili zangu timamu. Namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwa hilo. Ilikuwa safari ndefu, ni safari ndefu, na naogopa kusema kwamba naadhimisha mimi miaka 25. Kwa kweli ni ninyi taifa la Mungu mnaadhimisha pamoja nami. Katika kuwashukuru huku, katika kumshukuru Mwenyezi Mungu, napenda kutoa shukrani zangu kwa mababa askofu ambao pamoja na majukumu mengi wameweza kuwa nasi jioni ya leo, na najua baadhi yenu pengine mtachomoka baada ya ibada, lakini naomba nanyi mpokee shukrani zangu kabla hamjaondoka. Naomba vile vile nitoe shukrani zangu kwa mapadre wenzangu ambao tumefanya kazi kwa muda mrefu hapa Dar es Salaam, wanajimbo na wanaotoka majimbo ya nje. Wako mapadre ambao nimesoma nao kwa muda mrefu, Na wako mapadre ambao tunaadhimisha miaka 25 pamoja. Kwa haraka haraka nilimuona hapa Padre Siegfried Rusimbia ambaye ni mwalimu katika seminari kuu ya Segerea. Lakini wako mapadre ambao yupo. Wako mapadre ambao tumetembea pamoja katika safari hii tukiwa wa seminari. Wengine ni kaka, wengine ni wadogo zetu. Akina Father Beno Kikudo wako hapa. Akina Mzee Nyilawila simtaji kwa sababu Baba Dekano simtaji kwa sababu ametulea sana, karibu wengi tulioko hapa ametulea, lakini naomba apokee shukrani zetu za namna ya pekee, zangu za namna ya pekee. Naomba nitoe shukrani zangu kwa mapadre ambao vile vile tumefundisha pamoja kwenye seminari ndogo, wengine seminari kuu ya Segerea, na wamechukua fursa yao wamekuja hapa. Naomba nitoe shukrani zangu kwa mapadre wa Segerea seminari walioko sasa, ambao kwa namna pekee wamekuwa wakinisaidia sana katika utume wa hapa. Naomba nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa watawa ambao tangu nifike hapa wengine wamekuwepo hapa, baadhi yao wametwaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini baadhi yao bado wako. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nimeona na masista wengine kutoka Batereza, kutoka Ukonga. Lakini najua katika mkusanyiko huu mkubwa wako watu wametoka safari za mbali kabisa, miongoni mwao ni mapadre. Napenda nitambue uwepo wa Padre Cyprian Kagaba, rafiki yangu sana, amesafiri kutoka Mombasa kwa ajili ya shughuli hii kabisa. Namshukuru sana. Sijui amekaa wapi, nadhani amekaa mahali fulani hapa. Lakini unaweza kuona mtu amefunga safari ndefu namna hiyo, amekuja kushiriki nami katika tukio hili kubwa. Napenda nitoe shukrani zangu katika ujumla wenu mapadre kwa kuwa nami katika shughuli kubwa hii. Bila kumsahau, nimegeuka hivi, bahati nzuri nimemwona Padre Pantaleoni Rotambuka. Huyu ni wa jimbo la Kayanga, ingawa kwa sasa hivi anafanya kazi katika chuo kikuu pale Bugando Mwanza. Napenda kumshukuru sana. Mapadre nawashukuru katika ujumla wenu. Safari hii ya miaka 25 kila mmoja amenitia shime kwa namna tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Napenda nitoe shukrani zangu hizi kwa kamati tendaji na halmashauri nzima ya parokia ya Roho Mtakatifu Kitunda. Mimi nilipoingia hapa Kitunda kama paroko mwaka 2010, niseme ukweli hakuna mahali nilikuwa napajua. Lakini shughuli yangu au kazi yangu ya uchungaji hapa imeweza kuwa nyepesi kwa sababu ya kujitoa kwenu. Naomba nitambue mchango wa Mzee Luvumbi popote pale alipo. Naomba nitambue mchango wa Engineer Justin Mulebia ambaye najua sasa hivi anafanya kazi Dodoma, lakini amefunga safari kuja kwa ajili ya shughuli hii. Nakushukuru sana Engineer Mulebia. Naomba nisirefushe, lakini sitaki kumwacha yeyote katika shukrani hizi. Naomba nitambue vile vile uwepo wa viongozi na waamini kutoka parokia ya Kivule ambavyo ilikuwa ni kigango cha Kitunda, na viongozi halmashauri nzima pamoja na baba paroko, nadhani amefika, sijamuona bado, lakini wamenisindikiza sana katika safari hii ya miaka 12 niliyokaa hapa Kitunda. Naomba vile vile halmashauri na baba halmashauri na padre anayehudumia kwa sasa katika parokia ya Mwanagati niwapokee shukrani zangu, kwa sababu vile vile Mwanagati ilikuwa ni kigango cha Kitunda. Nimeona umati hapa, nimewaona mko wengi.
Sasa hivi mko na Father John Malia. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Nakosa mtiririko mzuri kwa sababu kama nilivyowaambia nimeelemewa mno na furaha. Lakini naomba vile vile wakati naelekea mwisho katika shukrani zangu hizi nishukuru familia. Familia yangu Matthew mnaoona hapa ni familia yangu. Kwa namna ya pekee sana nitambue uwepo wa kaka yangu Mr. Mutasi Mweyunge na mke wake. Hawajakaa pamoja lakini naomba asimame. Baada ya wazazi wetu sisi kufariki mwaka 2008, huyu kaka yetu ndiye aliwachiwa familia, ndiye anayetulea kama baba, ndiye anayetushauri hili na hili, ndiye anayetuonya na kutuelekeza mahali pa kwenda, akiwa pamoja na mke wake. Lakini pamoja naye wako binamu zangu hapa, Mr. Julius, kina Jane, kina Stella, wote wako hapa na shemeji zangu. Inawezekana nitapata fursa ya kuwataja tena, lakini naomba mpokee shukrani zangu na washukuru sana kwa kuwepo. Kaka yangu huyu na mke wake na hao wengine nao watajataja, wala hawaishi Dar es Salaam, lakini wamesafiri all the way kutoka Mwanza kwa ajili ya shughuli hii. Unaweza kuona jinsi Mwenyezi Mungu mwenye nguvu alivyonitendea mambo makubwa sana. Napenda nishukuru kwaya ambao mmewekeza sana katika shughuli hii. Asanteni sana, Mungu awabariki. Napenda nishukuru vile vile na kamati vyama vya kitume. Kwa safari ya miaka 25 nisingeweza kufanya chochote hapa bila usaidizi wa vyama vya kitume. Naomba nanyi mpokee shukrani zangu. Inawezekana baadhi yenu mtaondoka, lakini naelekea mwishoni hapa kumalizia shukrani hizi. Naomba vile vile kamati iliyoandaa shughuli hii na kuisimamia na kuiratibu mpaka dakika hii, mpokee shukrani zangu chini ya wenyekiti wa Dr. Frank Etama na Father Paul Sabuni Mboje. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Najua mmewekeza fedha, mmewekeza vipaji, mmewekeza muda wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana katika shughuli hii kwa upendo huu mkubwa sana. Napenda niwashukuru kila mmoja kwa kuja kunishika mkono, kila mmoja kwa kile chote alichochangia mpaka shughuli hii imekuwa kama ilivyokuwa. Kipata fursa nyingine ya kuendelea kushukuru nitaitumia, lakini naomba kwa sasa niwashukuru nyote katika ujumla wenu ili tuweze kuendelea na ratiba nyingine. Mwenyezi Mungu awabariki sana, awabariki sana mpaka mshangae. Asanteni sana.